بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Tawfiq ya mujitu chilangalile darsi ya kanda ipisiro kabla ya qabri, pati ya kanda isa hii ni pati ya pili. Ya pili chihadiri tarafa qabri maadamu lazima kuwa nafikirila saa zote kuwa ni mahala yawe na keno khadiri fakatira isa maadamu baadi yaye kuwaye tila chihadiri qabrini chiwa ni mtu mema sala humilla kamiuni somu kachitani hija kalwavuni mikononi kake adile mikononi kake adile sadaka hizo zote amali njema zafanyizo kumersha malaika wa adhaba wa khadiri bakudara sala hadami uchi simama kila mara maabudu ya mujitu kama hiyo aya khadiri chita hada madamu kanai kandara kaksak maabudu ya mujitu kasomo khadiri mikono hadami uchi tomo sadaka khadiri kumdaraka hapa baadamu basi hambiliwa huyu liwanile huyu duniani na akhira. Isa baada ya hapo, baada ya madamu kutilowa katika kabri, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hapa mtu mara moja tilowa hadire ni amalio ndio itakunusuro. Isa chiwawe umo katika kabri malaika wawili watakhililo apo tutila Mtume sallallahu alaihi wasallam chuambila masahaba istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Hadire mnombeleni nduwa winu leo tula kabrini isa mukabrini mnombeleni mujitu namthabita leo ahali zake isa zazize madamu wallahi mimi nawe mara mkina kesho la kuja swali zetu zinakanza chidarbatilileni fanyize ruzitu tayari mujitu na chirahma insha Allah taala na chonyeza haki wote vitu. Isa hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire malaika wawili watakiingiwa hapo kabrini kuona na malaika hisi ni mtu siku ya kanda pia katika kabri watakhambila ya hadha, ewe fulani, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, chiwawe ni mtu mema. Fayaqulu rabbi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye moja, wa dini alislam, na dini yani Uislamu, wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha qala dhalika chihadda lamna ilo numaki bigilo kelle ambilo sadaqta baramilillah kasa Allah subhanahu wa ta'ala diri yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Allah subhanahu wa ta'ala ste chintu chiwawe na maabudu ya mujitu mukarka taa ya mujitu sala zo sadaqa zo saumu zo kila chintu apo mujitu takuelekeleza malaika weta kwa mzima utila ste chintu malaika au ni rahma ka mujitu hawakhadir kwa na kuije wa mujitu tuwatumiro isa na mujitu takuthibita hapo takwada la ilaha illa Allah hapo takuhada dini ni Allah ndiye moja, dini ya Uislamu, Kaaba ni qibla ya mtume wa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla sadaqta baramilillah numake hadire humilla mtu usuwi msura humililo nguzi msura fayaqulu abshir birahmatillah katika kabrini ka hapo humwambila mtu milo msura vitunguu sura tara bishara na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala leo hadi wa jannatin na janna fiha naimun, katika janna hizo zimo neema nyingi, muqim ya daima alabadi. Bas tena mtu tukhililo kabrini kako baadhi hapo kwa uziza neema msura tara bishara. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam adire kabri ni mahala ya kanda katika akhira chiliwana hapo liwana akhira halikika hapo halikishile ka kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam adire isa chiwawe khille mtu jisio na khambilo tara bishara na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na janna njema ya mtu wa daima. Isa maadamu jisahu furaho fayaqulu wa anta fabasharaka Allah na mujitu nawe nakubashirila bikhairi nakubashir nani isa maadamu bas tena petu yangu mambila ana amaluka salih adile oyo muntu khililo khambia mina amaliyo njema kunta sari'an ila ta'ati Allah walikushfakata shpitira mbele taa ya Allah subhanahu wa ta'ala bati'an an ma'siyatihi shadide tashkira kwa bena fakata kana maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fajazaka Allahu khairan mujitu leo nakujaza khairi. Thumma yunadi munadin numaka bigwal kelle ukasal kelle lingine an afrishu lahu min farshati aljanna hadile mabileni mararu ya janna waftahu lahu baban ila aljanna numake funguleni mlango sayapata kenda katika janna. Subhanallah, mujitu tunashfanya katika watu hao insha Allah taala watu wema takuwa ililo katika kabri apo takililo jisio numake. Mtu oyo mukabrini wad Allahumma bas tena hulo bado isa Allahumma ajjil qiyam as-sa'a moja na kuomba bas tena Fanyaka himma, fanyaka himma saa kiyama inasimame nipate kuruda katika ahlia na wantu na malia ahlia ndirkamane nao hadire, lakini chiwa ni kafiri hadire mudaruhu inamlawo mbele malaika shadidi humililo humilile kaharaka humililo kanguo mbovu humambila nafsi chilawa humambila inakulaane hadi humlaana na kila muntu kuzimu hilaana ruhu hiyo chimara hadire kila mlango wa kuzimu ai ruhu hiyo pelekuwa hufungua isa wantu wote elfu mbovu ikasu elfu mtu mmovu ama mtu kafiri elfu mbovu numaki Allah subhanahu wa ta'ala humambila malaika au irji'u faaruhu ma adtu lahu sharra, mrudeni nti pelekeni katika kabri na aone mbele nimdarbati lile sharri lamna ganimi. Allah subhanahu wa ta'ala waambie malaika au chimara baada ya kabri numaki na aone adhabu ije akhira ikoye hadire hurudoa Allah subhanahu wa ta'ala sababu hadire minha khalaqnakum karkanti iyo chinunzile asilie Adamu alikunzile kamtanga wa fiha nu'idukum na katika kabri karkanti iyo shtakhiruda wa minha nukhrijukum taratan ukhra na kushtakumtomora tena siku ya kiyama, yani tukudirku na Allah subhanahu wa ta'ala. Chimara humilila muntu ya kabrini kake malaika au wawili humililo humwambila man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka fayaqulu ah ah la adri, humwambila mtumeo nani, dini ni nani, mojo ni nani, hada ah ah sisimi sisimi mun kafiri tadie fayaqulu lahu la adraita, basi hutakiwa baada isawe hadire kimaliza humilila muntu arfu mbovu mililika sura mbovu vitu miguu miwovu humbashirila ziwovu humbashirilo humwambila talla bishara kwa ghadhabu za mujitu talila na adhabu shadidi ya daima abadi talila humwambila ewe ije maadamu weni nani mbele humwambia mimi amali zo mbovu zawe shifanya duniani zina khamri adhabu wanafakhi nini zote ndimi leo hadire sumi khilile kama maadamu walikushpitira mbele bekumasa Allah subhanahu wa ta'ala na mahala njema tachionekana we isa hadire talla bishara lero tala lero shari izi na numake adio bigwalkele hambilowa malileni mararo ya mulo na monyezeni mlango katika milango ya adhabu basi tena mtu ona pelekuwa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ista'idhu billahi min adhabi alqabr, ingirani maghani kamujitu na adhabu alqabri ndio ya adhab dua ya adhabu alqabri wado allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar. Hii mataka sala tahiyatu akhiri maadamu huwa nafanya jisio isa kwa muntu nasula kuokoka na adhabu hizo na shida hizo mo katika wanazuoni hadire nafanye zintu zine nafanye hadire be na hafidhi sala ze numake sadaka zake na dadharate numake nasome Qur'ani na dadharate na kathire msabiha mujitu hadiye fanya zintu hizo kabri itakuwa nuru na kabri itamela wasi'i na hadire na dadharate keepuka wanafaki na khiana na namima na mudaye takingo choroni kunala hadire na mire mane takuokoka na adhabu alqabri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kabri ni numba ya kandra ya maadamu hingiro katika numba za akhira hadire chiokoka katika hapo na akhira ukoshere, lakini chiharikika hapo iwan akhira harikishire. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ati waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, muntu hulatopo mongo dinia hudirkamana na maisha ya adibu wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama humfufuraye mashe. Isa katika wanazuoni wingi wafasirilo hadiye almaishatu dhank, maisha ya adibu ni adhabu alqabri. Isa ndio chidadharat insha Allah taala wasi chinafanya amali njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine mtu dadhara kusoma tabaraka kila masiku kabrini kake hashirizoa tara hashirizoa, hiyo ni kama bili chidadharat insha Allah taala kwa sina kusoma tabaraka chinafikirila kabri kila mara chiko tustakpelekwa katika kabri insha Allah mujitu na chisameha chidadharate na chokora na adhabu alqabri nashfanya watu watabashirlo zema katika kabrini kao na nashfanya watu insha Allah taala baada ya qabri tukdirkamana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema. Darsi yetu ya qabri imalizika hapa insha Allah tutakuangalia kiyama na baadaye janna na mulo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.